Kufuatia miaka mingi ya kuhangaika. Hii town sasa vile imekuwa na rami, pia ikuwe na maji ya kutosha, ndio watu ya Maralal waweze kuishi vizuri wakiwa na usafi na kukiwa na afya. Na kwa hivyo hiyo ni mambo itaendelea, na ile mambo ya MTC pia itakuwa ikiendelea. Mambo ya title deeds, vile gavana umesema utalipa zingine, mimi naomba wewe Mheshimiwa Lesuuda na gavana mkuje kwangu tuketi tujadiliane hizo title deeds ziko Nyahururu, tukubaliane vile tutafanya. Iko njia tulifanya pale na gavana Narok Bwana Lentutu, na mambo naendelea vizuri. So niko na mashauri mbili tatu, tutajadiliana alafu tukubaliane, kwa sababu hizo titles zikiwa tayari, rais mwenyewe ama mimi tutakuja kupeana, ndio kila mtu apate title deed yake aweze kufanya maendeleo. Mambo ya barabara ya kuenda pale Waba na kuenda pale ya Baragoi, ni kweli tuliahidi. Tulifika kwa serikali tukapata matatizo mengi, tukapata upungufu wa pesa, tukapata matatizo ya kiuchumi, lakini rais amefanya mikakati na uchumi umeanza kuonesha dalili za kufufuka, mambo ikiwa nzuri na itakuwa nzuri hivi karibuni. Tutaweka mikakati ya kupatiana priority kwa barabara zile zitatoka Maralal kwenda Waba na mpaka Baragoi, ndio area hii iweze kufunguka vile inatakikana. Mimi nikimalizia niseme ya kwamba mambo ya sharing formula ni kweli iko maoni tofauti, na hii ni maoni. Mimi nikitoa maoni kama naibu wa rais, si ati nilazimisha. Mimi kama Rigathi Gachagua, hata kama niko naibu wa rais, niko na maoni. Senator ako na maoni, governor ako na maoni, kila mtu ako na maoni. Hakuna vita, tutaketi chini tujadiliane. Wale wanasema one man one vote one shilling, wanasema one man one vote one kilometer. Hii maoni yote ni nzuri na hakuna vita. Sile vile sisi wale tunasema namna hiyo, sisi hatusemi ati pesa ipatianwe area iko na watu wengi inyimwe watu wengine. No, no, no. Sometimes people do not listen. Sisi nauliza kitu inaitwa equity. Mtoto wote wa Kenya akuwe sawa na mwingine. Yule yako Samburu akuwe sawa na yule yako Nyeri. Yule yako Mombasa akuwe sawa na yule yako Kajiado. Kama ni borehole tunachimba, kama borehole moja inachukua watu 1,000, tunasema watu 1,000 wapate borehole. Kama ni hospitali, daktari moja anatibu watu wangapi? Wale wa Maralal wapate daktari na madawa ya kutibu wale watu wako Maralal. Wale wako Kiambu wapate madaktari na madawa ya kuhudumia wale wako Kiambu. Tunasema kila mtu apatiwe nafasi, apate usawa, kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi sote. Na pia tunasema katika zile sehemu kama Samburu ambaye zilibaki nyuma miaka mingi, iangaliwe kwa mambo ya affirmative action kwa equalization fund, ndio pia muweze kupatana na Wakenya wengine. Hiyo ndio ile conversation inaendelea. And the fact that I'm deputy president does not extinguish my right as a Kenyan, as per the constitution, to have an opinion. But that opinion is not a command, it's just an opinion. So kila mtu apewe nafasi aseme. Na senator umesema mzuri, Lesuuda umesema mzuri. Let us have a conversation. Let me persuade you that this formula I am saying can work. Niketishe chini Lesuuda unieleze hii 1 kilometer, one man, one vote, it can work. We are all the same people. There is no fight. We are the same people of Kenya. Ni tuongee tusikizane. Alafu vile tutakubaliana hii Kenya yetu yote isonge pamoja mbele. Na ndio tunataka tukitoa maoni, probably because ile maoni nimetoa inaonekana kama inapendeza pahali ya watu pahali nimetoka, unasema huyu is a tribalist. Sasa nashangaa, nimeona jana Raila Odinga, Mheshimiwa Prime Minister, amesema the same thing nilisema. Sijaona ameitwa tribalist. Nimeona Eugene Wamalwa amesema the same, sijaona ameitwa tribalist, lakini pia yao ni maoni.
Sio ati lazima ikuwe ndio itatekelezwa. It is an opinion. Pale watu ya Northeastern nimeona pale bunge wametoa maoni, na ni maoni na ni nzuri. So hakuna haja ya kulubana na matusi na kuchukiana kwa sababu ya maoni. Maoni ni maoni. Mimi nilipokuja hapa kumwombea rais kura, na mimi nilikuta hii watu wetu hapa ya jamii ya Wakikuyu, nikaambia kura ya rais na ya governor na ya senator, women rep, MP wanipatie. Wakaniambia tumekusikia, ya rais tutakupatia, ya governor tutakupatia, senator tutakupatia, hata women rep, lakini hii ya bunge wacha tu hii tupatie Lesuuda. And I respected their opinion. Hatukupigana kare twahuranire ile kairi tukamoti ugire kega. Hawa Wakikuyu walisema huyu Lesuuda anawatunza vizuri, wakasema wewe Gachagua na Ruto edu iko hata hii Lati si mbaya, tutampatia. Hata huyu Lelegwe tutampatia, hata Paulina tutampatia, lakini hii ya MP tuko na msichana wetu anakaanga na sisi vizuri, hata kama ako pande ile ni kazuri ni ketu. Na mimi nikaheshimu hiyo, hatukupigana. That is the way it should be. Na sasa Lesuuda.